Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Nimemsikia aliyekuwa, sio aliyekuwa, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Njombe, lakini mwenyekiti pia wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Pambalu. Nimesikia wakizungumza kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais akidai kwamba Mheshimiwa Rais kama anajimilikisha swala la urais, na ni baada ya kuambia wale ambao wanawaza urais wa 2025 basi wao wakae pembeni ili aweze kwenda na wale ambao anahisi kwamba watafata yale ambayo yeye anataka. Nataka kusikia kauli yako kuhusiana na hiki. Inaonekana Mheshimiwa Rais anataka kujimilikisha urais ukawa ni mali kwake, lakini anaogopa baadhi ya watu kama wanataka kumtarget sasa. Kwa hiyo yeye anahofia ule urais wake kama utachukuliwa.
Kwanza niseme kufikiria kama rais anajimilikisha urais ni ukosefu wa akili. Nasema ukosefu wa akili kwa sababu rais amemilikishwa urais na ni Mheshimiwa Samia amemilikishwa urais na katiba ya nchi. Kwa kipindi cha miaka 5 mmiliki wa urais wa Tanzania ni Mheshimiwa Samia Suluhu. Nataka niweke sawa, nimetoa tu mfano kwamba wasifikirie kama anajimilikisha, ameshamilikishwa na katiba. Miaka 5 hii hapa 2021 20 mpaka na 25, rais wa nchi ni Mama Samia tu. Sawa?
Wanasema mwanzo mwisho, mwanzo mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi.
Hizo story tu, hakuna kanuni inayosema hivyo. Lakini la pili niwaambie tu, ile kauli ya Mama Samia haikuwa na nia mbaya au ya kuogopa, hapana. Mama Samia amezungumza hayo, anamaanisha hivi: wewe umekuwa mbunge, amekupa kuwa waziri, kwa mfano waziri wa mazingira au waziri wa habari au waziri wa michezo, anategemea kwenye sekta hiyo utaifanya kazi kuwasaidia Watanzania. Sasa wewe ambao umeingia umepewa waziri afu una tension ya kutaka kugombea urais in future, not now, in future. Matokeo yake sasa wewe waziri wa habari unaenda tena wizara ya afya, mara watu wanakuona uko kanisani, mara wanakuona uko hospitali, si unataka urais ili uonekane? Ndio mama anasema basi nikupunguzie mzigo, ni uondoe uwaziri ambao unakubana kwenye engo moja, ubaki kuwa mbunge upate muda vizuri wa kuzunguka sasa ukafanya hayo mambo yako. Kwanza mimi ningesema wangemshukuru mama kwa sababu mama amewapa sasa uhuru waende wakazunguke.
Kujipanga vizuri.
Sawa? Yaani hiyo kwanza inaonyesha mama ni jasiri kwamba haogopi mtu kumchallenge kwenye urais. Sawa? Kwa sababu kwa kipindi hiki chote yeye ndo rais. Hata wafanye nini, yeye ndo rais. Sawa? Na Watanzania bahati nzuri, Watanzania wanamwamini mama na wanamkubali. Ndio maana hata Ndugai aliposubutu kumchallenge mama, Watanzania waliibuka wakamwambia, Ndugai unataka kutupeleka wapi? Umeelewa? Na mwisho wa siku Ndugai akajiuzuru yeye mwenyewe. Sasa kama anataka urais naye saizi sio speaker, aanze kuzunguka kwenye kona, masokoni, wapi tutakutana naye wapi mbele. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Chadema, mama hajajimilikisha urais, amemilikishwa urais na katiba ya nchi kipindi cha miaka 5. Sawa? Na alichokuwa anamaanisha kwamba hao watu hawapunguzie mzigo. Huwezi kuwa waziri alafu unahangaika na unataka urais unafanya haya, basi baki, achia waziri, kakae huko ukiwa mbunge kafanye mambo yako. Naomba waelewe hilo. Lengo la mama ni jema sana. Lengo la mama, kila aliyepewa waziri kwenye eneo yake awatumikie wananchi ipasavyo, ili tuweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Kuna vigogo wanaonekana ndani ya Chama cha Mapinduzi, inasemekana na inavyoonekana pia wanaonekana wanampinga sana Mheshimiwa Rais.
Niseme tu hiyo ni kitu ya kawaida kwenye vyama vyote. Yaani migogoro ndani ya chama ni kitu cha kawaida kwa sababu hawajazaliwa mama mmoja. Mwakyembe nimezaliwa na mamangu na babangu, Mama Samia kazaliwa na mamake na babake. Kwa hiyo kupingana, mgongano wa mawazo ni kitu cha kawaida. Labda nikupe mfano, mimi nilikuwa Chadema. Ndani ya Chadema yenyewe sisi tulikuwa tunataka mwenyekiti Mbowe, kuna watu wanasema hatutaki mwenyekiti awe Mbowe. Umeelewa? Kuna watu wanampinga. Ni kitu cha kawaida. Even CUF, NCCR, yani vyama vyote. Migongano ni kitu cha kawaida. Wala hakuna mgongano mkubwa wala mdogo. Kwa hiyo mimi niseme Chama cha Mapinduzi kiko imara na kiko sawa. Hizi chokochoko hizi ni za kawaida tu, watachokoa chokoa, lakini mwisho wa siku tunakuwa pamoja, tunachukua, tunaweka, wa biashara imeisha. Kwa hiyo mimi niseme tu wa Tanzania, CCM iko imara, CCM haina mgongano kama watu wanavyosema. Kupishana mawazo ni kitu cha kawaida.
Nimesikia hizo chokochoko ambazo zinaongelewa, hasa zinaongelewa na watu wa upinzani. Na nimemsikia juzi brother yangu Mbatia naye ameongea kwamba katiba CCM imevunja. Naomba niseme CCM mtailaumu bure. CCM haijaandika barua yoyote. Aliyeandika barua ni Ndugai. Aliyevunja katiba ya nchi ni Ndugai. Kwa sababu Ndugai anajua kanuni vizuri kwamba anapotaka kujiuzulu kitu cha spika atakiwa yeye ndo amwandikie katibu wa bunge. Sawa, na nakala apeleke kwenye chama chake. Sawa, ndio maana yeye alichokosea yeye akaandika kumwelekezea ni katibu wa chama. Lakini baadaye akaandika tena barua nzuri akaipeleka wapi? Bungeni. Kwa hiyo CCM hapo inahusikaje? Kwa kosa la uandishi huo uliofanyika la hiyo barua umefanywa na Job Ndugai na wala sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wao wamepokea kama taarifa.
Kwa Ndugai ndiye aliyevunja katiba.
Ndugai ndio kavunja katiba, sio Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu chama ndio kingeamua kumwandikia yeye. Kama CCM ingesema tunakuandikia barua Ndugai jiuzulu kwenda kwa katibu wa bunge, tungesema CCM imevunja katiba. Lakini Ndugai ameandika yeye kuandikia chama na kuandikia bunge. Kwa hiyo makosa yamefanywa na Ndugai. Kwa hiyo nimesikia kuna mtu anasema taenda mahakamani, utafanya nini? Unapoteza muda wako Mheshimiwa Mbatia, bora hizo hela kawagaia maskini na yatima wapo huko chini wana shida chungu nzima. Hiyo hela yako kwenda kufungua kesi kawasaidie wanyonge. Alichokifanya Ndugai kiko sahihi yeye mwenyewe. Kama amekosea kakosea Ndugai, sio Chama cha Mapinduzi wala sio serikali. Ile ni issue ya mtu mmoja. Yeah.
Umemsikia aliyekuwa RC wa Mwanza Chalamila, nimemsikia akizungumza kwenye exclusive interview ambayo alifanya hivi juzi. Amezungumza kwamba anashindwa kujua amemkosea nini Mheshimiwa Rais au amekosea nini yeye, mpaka nadhani kuhusiana na ile swala la kuondolewa pia yeye kuwa RC.
Alichokifanya Chalamila kwanza ni ukosefu wa nidhamu. Chalamila ameondolewa sasa ni kipindi cha almost miezi zaidi ya mitano, si ndio? Mwaka jana. Yaani toka mwaka jana yote Chalamila hakuongea. Chalamila ana access ya kuwasiliana na ofisi ya rais au kama mwenyekiti wake wa chama kwamba nilifukuzwa, nilitolewa, nilikuwa sielewi. Kuaddress ni public ni kutengeneza chokochoko. Yaani kwa mimi ninachoamini alichokifanya Chalamila ni kutengeneza chokochoko. Na mimi ni washauri hawa viongozi. Ukipewa nafasi yoyote ile sio yako. Kuna kauli anasemaga kakangu Januari, uongozi ni sawa na koti la kuwazima. Leo umevaa koti hili, kesho linachukuliwa atavaa mtu mwingine. Sasa hawa viongozi walio wengi wanaamini umeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wewe basi utakuwa DC au mkuu wa mkoa milele. That is, yani hayo mawazo ni potofu. Kwa hiyo ukiondolewa pia mshukuru Mungu kwamba afadhali nimeondolewa nifanye shughuli nyingine, haingie mtu mwingine. Kwa sababu backup huku nyuma ya watu ambao wanataka hizo nafasi ni wengi. Yaani reserve ya watu wanataka kuingia kwenye DC, ukuu wa mkoa wako wengi. Sasa kuondolewa kwake kwa kukosa aidha kukosa nidhamu au sijui sababu yote ya msingi, kwa sababu rais hawezi kukuondoa hivi hivi. Anakuondoa ambapo anapoona kuna vitu haviendi sawa. Wewe badala ya kupiga kazi unaonekana uko kilabuni. Wewe badala ya kupiga kazi muda kutwa unakunywa mapombe. Una sababu gani ya kuendelea kuwatumikia Watanzania? Lazima ukalishwe pembeni. Sasa na unapokalishwa wewe pembeni, kuna watu wanachukuliwa wanawekwa hapo kwa sababu wasomi wako wengi, sawa? Sisi wengine tuna masters zimekaa tu. Tuko reserve hapa. Hata mimi mwenyewe nasubiria mkeka tu. Kuna siku naweza kuwa mkuu wa mkoa, lakini kiwa mkuu wa mkoa najua hili ni koti la kuwazima. Kuna siku ndalitoa, atachukua mtu mwingine, maisha yataendelea. Kwa hiyo ni mshauri kakangu Chalamila, hakuwa na sababu ya kuaddress ni public kwamba kwa nini aliondolewa. Alikuwa anatakiwa afuate utaratibu, amwandikie barua Mheshimiwa Rais, amwandikie barua za katibu wa chama, bwana mimi nilitoka lakini sijui ni nini, kama nilikukosea Mheshimiwa Rais naomba nisamehe. Hivyo ni jambo la kawaida. Umeelewa? Lakini sasa ukija kwenye public, sasa public inakusaidia nini? Zaidi zaidi unatengeneza mgogoro sasa. Maneno maneno na chokochoko ziwe nyingi na maswali mengi kama haya yanaulizwa hapa. Sikupaswa mimi kuulizwa maswali ya Chalamila, lakini naulizwa kwa sababu yametokea na Chalamila ndo ameongea. Kwa hiyo mimi niseme viongozi wanaotoka na wanaoingia wajue uongozi ni sawa na koti la Kuazima. Leo nalo, kesho anachukua mwingine.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Gilly Bonny Online TV.